Ibrahim Hamis Hatib anampenyezea pasi Hafidhi Mohamed, anamina mtungi ndani kwenye nafasi ya Kida. KMKM wanapata goli kupitia kwa super sub, bila shaka Salum Akida. Dakika zikisalia 20 za mchezo huu wa kuhitimisha kwa timu zote mbili, kundi A. Amefanya finishing nzuri sana ya viwango ambayo imemwacha goalkeeper Aziz Ali Mohamed akibaki kushangana roho yake, hali imekuwaje kwake. Hafidh Mohamed mlinzi wa kulia alipenyeza ule mpira ka control vizuri sana, akapiga kama hataki vile, akapiga dochi kwa mguu wa kushoto, super dochido, goli kwa KMKM. Dakika 19 zimesalia, wanahitaji ushindi kwa namna yoyote. Salmu Akida dakika ya 7. KMKM sasa, Juma Mohamed, goli zuri sana, bonge la goli na kamba linakatwa hapa na Juma Mohamed, mpira ukaenda kutuama kama jana. Super sub nyingine alitokea katika eneo ambalo usingeweza kutegemea, kaachia bonge la mkwaju na ukaenda kuzama kambani. Goalkeeper Aziz Ali Mohamed anafanya, alidrive, akatazama, akaangalia kipa kwa wapi, akatandika kipa, akabaka amesimama, ajui afanye nini. Hiyo ndio ukisikia simama hapo hapo, ukisogea tunaua. Na akakubali kusimama, akatii maagizo yale. Anang'ang'ania mpira bado, anapenyeza pasi ile Iliasa. Sasa mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty. Chipukizi alipoteza mkwaju wa penalty dakika ya 38 kipindi cha kwanza. Amekwatuliwa Iliasa Suleiman na Samiri Saidi Sanza aliyekosa mkwaju wa penalty kwa Chipukizi kipindi cha kwanza. Mwamuzi amesharuhusu, roho juu. Ibrahim anasema mimi Ibrahim, mimi Ibrahim. Ibrahim akapiga mbali sana, kipa aliona upande ule ule, spidi ya mpira angefikaje? Norway 3 3 3-0, 3-0, 3.